Walio kifoni nenda waponye, uwatoe walio shimoni. Wanaoanguka uwainue, habari njema uwajulishe. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko huwangojea. Wajapokawia anangojea, awasubiri waje tobani. Mwokozi hawezi kuwadharau, huwasamehe tangu zamani. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko huwangojea. Na ndani ya moyo wa mwanadamu huwamo shida tena huzuni, lakini kwa Yesu kuna rehema, kuwaponya na kuwaokoa. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko huwangojea. Walio kifoni nenda waponye, kazini yetu zawadi iko, nguvu kuhubiri Bwana hutoa, kwa subira tuwavute sasa. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko huwangojea. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko huwangojea.
Tunaishi katika kipindi muhimu sana cha historia ya ulimwengu huu. Majaliwa ya watu wengi waliojazana duniani karibu yataamuriwa. Ili miisho yetu wenyewe iwe mizuri na wokovu wa watu wengine hutegemea hatua tunayoipiga sasa. Tunahitaji kuongozwa na Roho wa kweli. Kila mfuasi wa Kristo anapaswa kuulizwa kwa bidii kwamba Bwana, unataka nifanye nini? Tunapaswa kujinyenyekeza mbele za Mungu kwa kufunga na kuomba na kutafakari sana neno lake, hasa juu ya matukio ya hukumu. Sasa tunapaswa kutafuta kwa kina na kuishi katika uzoefu wa mambo ya Mungu. Matukio makuu yanatendeka kutuzunguka. Tunaishi katika uwanja wa kufurahisha wa Shetani. Hatuna muda wa kupoteza. We have no time to lose. Hatuna muda wa kupoteza. Msilale maaskari wa Mungu, msije mkawa wazembe na kusinzia. Shetani asije akawalukia ghafla akawafanya mateka wake. Kitabu cha Pambano Kuu, kurasa wa 498 kwa nukuu za Kiswahili, na kama kawaida tunatumia nakala hii ya kitabu cha Pambano Kuu. Kurasa zako za Kiswahili, ukurasa ule wa 498 na aya yake ya pili. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Basi ni furaha ya pekee sana kwa wapenzi wasikilizaji na watazamaji Katika siku hii ya leo Bwana ametupatia fursa ya kuweza kukutana na kutafakari neno lake. Mnasemaje watu wa Mungu?
Amina.
Wako wengi ambao walitamani tusitokee tena na kujifunza. Wako wengi ambao walitamani fursa hii isiendelee kuwepo. Wengi walitamani The Final Warning TV iishie pale tu. Kitabu cha Faith and Works kurasa wa 113 na aya yake ya 3. Neno la Mungu linasema, oh my brother, walk careful with God. Anasema ndugu yangu, tembea kwa tahadhari na Mungu wako. But remember there are some whose eyes are intently fixed upon you. Wanasema lakini kumbuka kwamba kuna wale ambao macho yao yamekazwa kwa makusudi kwako, expecting that you will overreach the mark and stumble and fall, wakitarajia kwamba utavuka mstari fulani na kujikwaa na kuanguka. But if you keep in humility close to Jesus, all is well. Lakini kama ukikaa kwa unyenyekevu karibu na Kristo, yote ni nini wapendwa? Ni salama. Kitabu hiko cha Faith and Works ama Imani na Matendo 113 aya yake ile ya 3 kwa vitabu vya Kiingereza. Basi ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupatia nafasi ya kukutana hapa kwa wewe msikilizaji ambaye tuko pamoja hapa, lakini kwa wewe mtazamaji wa The Final Warning TV, Mungu ametupatia fursa nyingine ya kutafakari neno lake, na kama ambavyo tumetangulia kusema kwamba kunaishi katika kipindi muhimu sana cha historia ya ulimwengu huu. Ni kusihi mpendwa, tunapoelekea kuanza tafakari yetu ya siku ya leo, niwakaribishe tuombe ili Bwana atembee pamoja nasi na kutuongoza kwa kile ambacho amekusudia tujifunze katika siku ya leo. Basi karibuni hapo ulipo, tupige magoti kwa ajili ya kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, wewe uketie juu, uliye mwema, mwenye haki, wewe peke yako, jina lako lihimidiwe na kutukuzwa milele zote. Siku hii ya leo umetupatia nafasi tena, tunasema asante na jina lako litukuzwe. Ni siku nyingi ambazo Bwana watoto wako walitamani kusikia, walingojea kwa shauku kusikia ujumbe ambao utaendelea kutuimarisha sote Bwana, na leo tunakusii kazungumze na kila mmoja, kazungumze na mimi Bwana, anza na mimi ambaye utanitumia tu kama chombo, lakini sistahili, ni kwa neema yako tu Bwana. Lakini kazungumze na msikilizaji wako ambaye tuko pamoja naye, lakini na yule ambaye anatufuatilia kupitia media hii ya The Final Warning TV. Katuamshe Bwana, katupatie tumaini na onyo la mwisho kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Ni tumaini letu kwamba utakuwa nasi ukituongoza tangu mwanzo hata mwisho wa kipindi hiki. Ni kupitia jina la Kristo Bwana wetu tumeomba, amina. Basi leo tutakuwa na somo ambalo linasema ujumbe wa onyo la mwisho na tumaini kwa wafu wanaotembea. Ujumbe wa onyo na tumaini la mwisho kwa wafu wanaotembea. Leo ndilo somo ambalo tutaenda kutafakari wapendwa. Tutakuwa na ujumbe wa tumaini, lakini na ujumbe wa onyo kwa hawa wafu ambao wanatembea, na tutaenda kuona ni nani huyu anayezungumziwa. Na ujumbe huu wapendwa, ni kwa ajili yangu binafsi na kwa ajili yako, na nikusii pale ambapo upo unaweza ukaandika kile ambacho tunaenda kujifunza. Lakini ikiwa unayo akili nzuri ya kukariri, Mungu akusaidie, utakariri vile ambavyo tutaenda kujifunza. Na kama ambavyo tumekuwa tukijifunza hapa The Final Warning TV, tunasoma, ndipo tutakachoenda kukifanya katika siku ya leo. Twende moja kwa moja kitabu cha Ezekieli 37, na tafakari yetu itajengwa sana katika kitabu hicho cha Ezekieli 37, ujumbe wa onyo na tumaini kwa wafu wanaotembea. Twende tufike hapo msikilizaji, kitabu cha Ezekieli. Leo tutaenda kutafakari maneno ya nabii wa Mungu Ezekieli sura ile ya 37. Tutaenda kujenga msingi wa somo letu kuanzia fungu la kwanza mpaka la 14. Twende pamoja tu msikilizaji. Fungu la kwanza anasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, Akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Ezekieli anachukuliwa katika maono, anapelekwa katika bonde, lakini bonde hili ni la ajabu, ni bonde ambalo lilijaa nini? Lilijaa mifupa, lakini ni mifupa ambayo inatajwa kwamba ilikuwa ni mikavu. Unaweza ukajiuliza mifupa huwa haina damu, kwa nini aseme ni mifupa ilikuwa ni mikavu? Na tunajua kawaida mifupa haina damu na lazima iwe mikavu. Tutaenda kuona vizuri, mpendwa msikilizaji. Fungu la 3 anasema, akaniambia, mwanadamu, je, hii mifupa yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Ezekieli aliulizwa, hebu angalia hii mifupa inaweza ikaishi tena? Lakini Ezekieli alijibu, Bwana wajua wewe. Fungu la 4 anasema, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Sasa Ezekieli anatumwa, anaambiwa toa unabii. Kwa nini? Toa unabii kwa mifupa hii mikavu, lisikie neno la Bwana. Lakini kwa lugha ya kawaida unaweza ukaona kwamba mifupa ni wafu au kitu ambacho kimeshaoza na kuharibika na hakiwezi kusikia tena. Lakini Mungu kwa nini anamtuma Ezekieli kwamba toa unabii juu ya hii mifupa? Na leo tutaona kwamba ni unabii ambao tutaenda kutoa kama ambavyo ameenda alizungumza naye Ezekieli kwenye Ezekieli sura ya 33 na mstari wa 7. Alimwambiaje? Mwanadamu, sikia, sikiliza, tusome tu haraka hapo. Ezekieli 33 fungu la lile la 7 anasema, basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli, basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape nini? Maonyo yangu. Kwa hiyo huku alimwambia toa unabii, na alimwambia asikie kile ambacho anakitoa kwenye kinywa cha Bwana, akawape maonyo watu wake. Na ndicho ambacho tutaenda kujifunza leo kuhusiana na onyo la mwisho kwa wafu wanaotembea, lakini na ujumbe wa tumaini kwa wafu wanaotembea. Yawezekana kabisa wote tukawa katika kundi hilo, tutembee pamoja tu kwa tafakari. Sikiliza fungu lile la 5. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Kwa hiyo Ezekieli aliposikia agizo kutoka kwa Mungu kwenye fungu la 4, fungu la 5 anaanza kutoa unabii akiwaambiaje kwamba Bwana Mungu aiambia mifupa hii kwamba sikieni neno la Bwana, sikieni neno la Bwana, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Kumbe ni mifupa ambayo ilikuwa na uwezekano wa kuishi. Twende tu pamoja, tuona vizuri mbele ya safari. Fungu la 6 anasema, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo Mungu anazungumza na Ezekieli kwamba atatia pumzi ndani ya hii mifupa nayo itaishi. Nikutangulizie kitu kimoja mpendwa, wakati tunaangalia somo hili kuhusiana na ujumbe huu kwa wafu wanaotembea, lakini nitazungumza japo sio kwa kina sana kuhusiana na the final generation, kizazi cha mwisho. Nitaunganisha hapo ujumbe huu wa onyo na tumaini kwa wafu wanaotembea, lakini na kizazi cha mwisho, kama ambavyo tumekuwa tukijifunza kwamba we are living in the final generation, tunaishi katika kizazi cha ngapi? Cha mwisho. Tutaona kuhusiana na hicho kizazi japo sio kwa kina sana mpenzi msikilizaji. Tuende fungu lile la 7. Anasema, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Kwa hiyo mifupa huku mwanzoni tukaona ilikuwa ni nini? Ni mikavu, eh? Ilikuwa ni mikavu, lakini Mungu anamuuliza Ezekiel, je, hii mifupa inaweza kuishi tena? Ezekiel na yeye alikosa jibu, akamwambiaje? Bwana wajua wewe. Lakini akamwambia toa unabii kwa hii mifupa ili iweze kuishi. Akaanza kutoa unabii. Bwana Mungu asema maneno haya, mifupa msikieni neno la Bwana. Ndipo Mungu anasema nitatia pumzi ndani ya hii mifupa na mifupa itafanyaje? Itaishi.
Twende msikilizaji kwenye fungu lile la 8. Tuendelee msikilizaji kwenye fungu la 8. Anasema, nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Anasema kwenye fungu la 10, nitasoma mpaka 14 alafu ndipo tutaenda kwa uchambuzi vizuri. Fungu lile la 9 anasema, ndipo akaniambia, tabiri utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Kumbe tunaambiwa mifupa hii ni watu waliofanyaje? Waliouawa, ni wafu hawa, lakini ni wafu ambao kuna tumaini fulani la kuishi tena, kuna tumaini la kurejeshewa tena nini? Uhai wao. Ndio maana tu ujumbe huu unasema ujumbe wa onyo na tumaini la mwisho kwa wafu wanaotembea. Twende kitabu, twende fungu lile la ngapi? Fungu la 10. Anasema, basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. 11. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Kumbe mifupa hii inayotajwa ni nyumba ya nani? Ni nyumba ya Israeli. Na tunapojifunza habari ya nyumba ya Israeli, kumbuka kitabu cha Isaya. Andika tu, vingine sitavisoma mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Kitabu cha Isaya 58 na mstari wa kwanza, Mungu anapomtuma Isaya kupaza sauti yake kama tarumbeta kwa nyumba ya Yakobo. Na kwa nini? Kwa watu wake. Nyumba ya Yakobo hii, Yakobo tunajua kwenye kitabu cha Mwanzo ndiye ambaye alibadilishwa jina akaitwa nani? Akaitwa Israeli. Na kama unakumbuka, nikupitishe tu kidogo kwenye somo lililopita, tulijifunza sana kuhusiana habari ya mambo mengi atakayotufanya tustahili kupokea mvua ya masika. Na moja ya kitu ambacho nilikielezea pale ilikuwa ni habari ya nini? Victory over sin. Na leo nitagusia mwisho kuona kwamba tunapojifunza habari ya ushindi dhidi ya dhambi tunaupata kwa namna gani. Sikiliza tu kwa makini, tutaenda mwisho, nitakuzungumzia tu kidogo namna ambavyo tutaweza kufikia hiyo hatua. Lakini tuliona kwenye Isaya 58 Mungu anasema tupaze sauti kwa nani? Kwa Yakobo. Na Yakobo ndiye anayetajwa kuwa ni Israeli, kwa sababu alibadilishwa jina kule baada ya kukiri tabia yake ya mwanzo akabadilishiwa. Na tulijifunza siku fulani jina linawakilisha nini? Tabia. Kwa hiyo kubadilishwa jina kutoka Yakobo kuwa Israeli inamaanisha change of character, kubadilishwa kwa tabia toka tabia isiyompendeza Mungu mpaka kuja kwenye tabia ambayo inaenda katika maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo wana wa Israeli wanaotajwa leo ni wale wote ambao wanatembea katika tumaini ambalo Yakobo alitembea. Na Yakobo tumaini lile alitoa wapi? Kwa Ibrahim. Ibrahimu ndiye anayetajwa kuwa baba wa imani. Ndio maana kwenye Wagalatia tunaambiwa wale wote wanaoamini marejeo ya Kristo wanakuwa ni warithi sawasawa na ahadi ya nani? Ya Ibrahimu. Kwa hiyo wanaitwa wana wa nani? Wa Israeli. Kwa hiyo tunapozungumzia leo wana wa Israeli ni wote ambao ni kundi ambalo Mungu ameliteua kwa ajili ya kurejesha matumaini ya ulimwengu ya kuokolewa. Na hapo hatutaenda mbali sana, tunazungumzia wale ambao wanaishi katika imani ya Kristo leo, Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo kwa muktadha fungu la 10 nitarudia tena ili twende vizuri. Anasema 11, kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Hapo tunaweza tukasema kwamba mifupa hii ni nyumba yote ya Waadventista wa Sabato. Wanasemaje? Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka. Sisi hao Waadventista wa Sabato, sikiliza tunachokisema, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Kwa hiyo wakati watu wa Mungu leo wanasema mifupa yetu imekauka, tunaishi nyakati za mwisho. Tumenukuu nukuu ya mwanzo ya kitabu cha Pambano Kuu. Tunaishi katika kipindi muhimu sana cha historia ya ulimwengu huu, wakati majaliwa ya watu wengi ambao tumejazana ulimwenguni yanakaribia kuamuriwa. Tunaambiwa kwamba wengi leo wanasema Matumaini yetu yamepotea na mifupa yetu imekauka, lakini Mungu kama alivyomtuma Ezekieli kwenda kuwapelekea ujumbe Israeli, ujumbe wa onyo na tumaini kwa wale ambao walikuwa katika bonde la kukata tamaa, kusema kwamba tumepotea. Na ndivyo leo wajumbe wa Mungu, Mungu anavyowatuma kupeleka nini? Onyo la mwisho la kujiandaa, lakini na ujumbe wa tumaini kwa ajili ya kujiandaa kwa matukio tunayoendea mbele yetu. Fungu la 12 anasema basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Kwa hiyo Mungu anasema watu wake wapo wapi? Sio wafu tu, wapo makaburini, lakini bado anasema nitawapandisha kutoka huko, na tutaona ni makaburi gani leo watu wa Mungu tumeingia, lakini bado ujumbe wa Mungu unatumwa leo kututoa kutoka huko makaburini. Sikiliza fungu la 13, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Watu wa Mungu tupo makaburini, lakini Mungu anasema tutamtambua atakapotutoa kutoka katika makaburi hayo. Tutaenda vizuri. 14 anasema nami nitatia roho yangu ndani yenu, nami nitaishi, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Tafakari yetu itajengwa katika mafungu hayo 14 ya kitabu cha Ezekieli 37, ujumbe wa onyo la mwisho na tumaini kwa wafu wanaotembea. Mungu anatuma ujumbe kwa Ezekieli. Mungu anatuma ujumbe kwa wajumbe wa Mungu katika siku hizi tunazoishi, siku ambazo tunaambiwa ni siku za upatanisho wa mwisho. Nitataja nukuu nyingi sana ambazo mpendwa utaziandika kitabu cha Pambano Kuu, na kama nilivyokuonyesha picha ya ninachokitumia ndicho ambacho nakitumia, na nitataja nukuu za Kiswahili. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 405, utasoma 405 aya ya kwanza, aya ya pili na aya ya tatu. Tunaambiwa kwamba tunaishi katika sikukuu ya nini? Ya upatanisho. Ndicho ambacho tumekisoma kwenye 498 kitabu hicho hicho, kwamba tunaishi katika kipindi muhimu sana cha historia ya ulimwengu huu. 492, mpendwa, utakuwa unaandika tu 492. Tunaishi katika kipindi cha kufanya nini? Maamuzi, kwa sababu maamuzi tunayoyafanya leo ndiyo yatakayoamua tutakuwa katika upande gani. Lakini Mungu anatuma ujumbe, anasema watu wake wapo makaburini, wamekufa, ni mifupa na imekauka. Hebu tafakari mpendo, kwanza tumekufa lakini tupo makaburini, lakini ni bado ni mifupa na tumekauka, na ndiyo maana tunasema hatuna matumaini tena, matumaini yetu yamekatiliwa mbali. Katika wakati huu ndipo Mungu anatuma ujumbe. Isaya 40, kitabu cha Isaya 40, mpendo, utaandika tu haraka, nitajitahidi kwenda na spidi. Tuna mambo mengi sana ya kujadili leo. Kitabu cha Isaya 40, Mungu anatuma ujumbe huu kwa wale ambao wamewekwa kuwa walinzi kwa nyumba ya Israeli. Nini wakifanya? Anasema watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Bwana Mungu. Wakati tunaagizwa kutoa maonyo kwa watu wanaocheza cheza katika makosa, lakini bado Mungu anasema watulizeni nini? Mioyo. Watu wale waliokata tamaa watulizwe mioyo na kuambiwa ya kwamba bado yapo matumaini, lakini si matumaini ya kukaa ndani ya kaburi, ni matumaini ya kukubali kutolewa humo, na tutaona kwamba ni namna gani tunatolewa humo, lakini kuna watu wataomba kubaki humo. Kitabu kile, twende katika kitabu kile cha Ufunuo no, kitabu cha Warumi. Twende kitabu cha Warumi, mpenzi msikilizaji, kitabu kile cha Warumi. Tutaona tu jinsi Bwana anavyozungumza nasi katika nyakati hizi. Warumi 13, wakati tunaoishi. Warumi 13 msitari wa 11 anasema, naam, tukiujua nini wakati, kwamba saa ya kuamka. Anasema kwamba Kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kufanyaje? Imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu huu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana na mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Leo tutaangalia kwa kina fungu hili. Tuyavue matendo ya nini? Ya giza. Na tutaona kwamba matendo haya ambayo tumeyavaa ndiyo ambayo tunaona kwamba yanatufanya tuwe katika makaburi tukiwa tumeuawa, lakini ni mifupa ambayo ni mikavu. Ni haya tu, sikiliza 13 anasema kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Tutaona katika fungu la 13 imetaja vitu vingi, lakini ikataja kuhusiana na ulafi, imetaja kuhusiana na ulevi. Haya ni mambo ya mapana sana ambayo sitaenda kwa kina sana, lakini ni vitu ambavyo vinatufanya pia tubaki wapi? Makaburini. Tunazungumzia habari ya ulevi. Tuna ulevi unazungumziwa pia habari ya kunywa pombe. Pombe zote tumejifunza sana huko, lakini ni pombe za vinywaji, lakini kuna pombe pia za mafundisho ya uongo. Haya yote yanatufanya kwamba tubaki wapi? Makaburini. Kitabu cha Waefeso. Twende msikilizaji, kitabu kile cha Waefeso. Kwa nini watu wa Mungu, Mungu anasema kwamba tupo katika makaburi tukiwa tumekufa, lakini ni mifupa. Lakini Mungu anatuma ujumbe wa tumaini, na tutaona vizuri tu wale ambao wanatamani kuokolewa kwa wakati huu, Mungu atasimama nao, ni wale tu ambao watakataa kwa hiari yao wenyewe. Sikiliza. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza, hapo ndicho ninachokisoma. Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kwa nini imetajwa moja makosa, lakini na dhambi? Tunazungumzia habari ya makosa kuhusiana na jinsi ambavyo tunaenenda, kwa sababu leo hatutaki kuambiwa makosa tunayoyafanya, lakini ni wale tu ambao watakubali kuambiwa makosa yao. Nitakubali kuambiwa makosa yangu, ndipo nitaweza kutolewa ndani ya kaburi. La sivyo vinginevyo tutaendelea kubaki humo na hatutakuwa na tumaini. Fungu la pili anasema ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, lo yule atendaye kazi sasa katika wana wa nini? Wa kuasi. Kwa sababu ya kumwendea mfalme, anatajwa mfalme wa anga, Prince of Darkness. Na nani huyu? Ni shetani. Kwa sababu ya kufungamana naye katika mambo mengi ambayo tutayaona tu mpendwa, tunafanywa kubaki kuwa makaburini, lakini kuwa ni mifupa ambayo imekauka na kuuawa. Tunakuwa ni wafu ambao tunafanyaje? Tunatembea mpendwa, na sio maneno yangu, kitabu cha Ufunuo. Twende hapo msikilizaji. Kwa nini tunaambiwa ni wafu? Wengi tumekuwa wafu ambao tunatembea lakini tumesha kufa muda sana. Na ni hali ya kusikitisha kuonesha wazi kwamba wanadamu wengi katika ulimwengu huu tunatembea tukiwa tumekufa, lakini Mungu anatuma ujumbe wa tumaini na ni waonyo la mwisho. Sikiliza katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Tufike hapo msikilizaji. Ufunuo sura ya 3 na mstari ule wa kwanza kabisa anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umefanyaje mpendwa? Umekufa. Tuna majina kweli ya kuwa hai. We are Seventh Day Adventist. Sisi ni Waadventista wa Sabato, na ni jina ambalo tumeambiwa kwenye Selected Messages Book 2, andika 2SM sura ile ya 49, ambayo tumeambiwa kwamba sisi ni Waadventista wa Sabato. Ni jina ambalo kwanza limetolewa na Mungu kutoka mbinguni. Ni jina ambalo linatufanya tuwe tofauti na ulimwengu, lakini tunatembea na jina hili la kuonekana kuwa hai, lakini kiuhalisia tumefanyaje? Tumekufa. Kwa sababu ya nini? Ya makosa na dhambi zetu. Lakini fungu la pili anasema uwe mwenye kukesha.
Funuo hiyo sura ya 3, uwe mwenye kukesha ukayaimarisha mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Anasema maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Sikiliza, tunapata kitu fulani hapa. Mungu anachokihitaji sasa hivi sio huduma ambayo haijakamilika. Anahitaji kitu ambacho ni perfect, kitu ambacho kimekamilika. Ndio maana anasema kwamba uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia, kwa kuonesha kwamba kuna mambo yameimarika, lakini kuna mambo mengine hayajaimarika, na ndiyo Mungu anataka tukayaimarishe yaliyosalia, kama alivyomwambia Hezekia kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, set your house in order. Na ndivyo tunavyoambiwa leo tukiwa tumekufa katika makosa, lakini Mungu anasemaje? Na kaya uwe mwenye kukesha, to be watch, kuwa macho, kukesha katika mambo ya Mungu, lakini ni kukesha pia katika mambo ya maombi. Sikiliza, na anasema ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Kwa hiyo kwa sababu ya kuto kukesha kwetu, kuna mambo ambayo yameimarika lakini yanaelekea kufa. Kwa hiyo hata yale ambayo yaliimarika mwanzo, kwa sababu ya kuto kukesha, nasikiliza, tunapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, haki yake anatupatia sisi, neema anatupatia. Sasa ile neema haitaendelea kudumu kwetu ikiwa tutaendelea kubaki kwenye maisha yale ya nini, ya dhamani. Ili neema ile iendelee kutufanya kutubadilisha maisha, ni lazima tuendelee kudumu kumtegemea Mungu kwa kila wakati. Sikiliza, tumesoma nukuu ile ya mwanzo kwamba tunapaswa kujinyenyekeza mbele za Mungu kwa kufunga na kuomba, na kutafakari sana neno lake, hasa matukio yanayozungumzia juu ya nini, ya hukumu, kwa sababu hatuna garanti ya kuishikilia neema ya Kristo, na garanti yetu pekee ni kumshikilia Kristo kila wakati, na ile neema itazidi kutubadilisha maisha. Lakini kwa sababu hatukeshi katika mambo ambayo yanatufanya tuokolewe, yale ambayo yaliimarika huko nyuma yanaelekea kufa na yenyewe. Sikiliza, anaendelea kusema hivi: maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Mungu anapotuangalia anaona kuna mambo mengi ambayo hayajafanyaje, hayajatimilika, yani hayajakamilika. Bado tunampatia Mungu ibada ambayo ni nusunusu. Bado kuna moyo unapenda ulimwengu, lakini moyo mwingine tumegawanyika, bado we are lukewarm, yani tumekuwa vuguvugu bado. Na Mungu anatuma huu ujumbe. Utaona kwenye Ufunuo sura hii ya 3, baada ya malaika huyu tunaenda kukutana na malaika wa Philadelphia, lakini tutakutana na Laodikia. Lakini kwenye kanisa hili la Sardi ndipo Mungu anamwambia una jina la kuwa hai. Wewe kweli ni Mwadventista msabato, lakini imani yetu na matendo yetu ni vitu viwili ambavyo vinafanyaje? Vinatofautiana. Counsels for the Church. Kitabu hiko cha Nuru kwa Kanisa ama Kutayarisha Njia, sehemu ya kwanza sura ile ya 3 aya ya kwanza kabisa utaisoma. Mungu alitoa ujumbe ya kusema jitayarisheni, jitayarisheni, ebu imani yenu, ebu matendo yenu yapatane na nini? Na imani yenu. Tunachokiamini na tunachokifanya kwa wakati huu tunaona kabisa vinatofautiana, lakini tunaishi katika kipindi muhimu sana cha historia ya ulimwengu huu, na ndiyo maana tunakuwa na jina la kuwa hai, lakini kimsingi tumekufa katika maisha ya kiroho. Sikiliza katika kitabu kile cha Wakorinto, twende msikilizaji, kitabu kile cha Wakorinto, Mungu anasema yeye ndiye awezaye kuturudishia maisha hayo. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili 1 na mstari wa 9. Tufike hapo msikilizaji, Wakorinto wa pili 1 na mstari ule wa 9. Wakorinto wa pili 1 mstari ule wa 9 anasema, naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu. Sikiliza, tunapozungumzia habari ya kufufuliwa kwa wafu, ndiyo tunazungumzia habari ya siku za mwisho, kwamba wafu watafufuliwa, waliolala katika tumaini la Kristo waende mbinguni, lakini waliolala katika tumaini la kuto kumwamini Kristo wafufuliwe kwa hukumu. Lakini pia kwa sababu katika maisha haya kuna muda tunatembea tumekufa, na nikwambie tu wazi kwamba huwa muda mwingi tunatembea tukiwa tumekufa kiroho, lakini hili Ndilo lituamshe kutuonesha wazi tunahitajika kujiandaa na kumwomba Mungu atufufue, kwa sababu tukiishi katika makosa ni dhahiri tunakuwa tumekufa na tunakuwa ni mifupa tulio kaburini na tumekauka. Kwa sababu gani? Hatuna Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu ndiye anayefanya tusikauke. Ndiyo hali ambayo tunaona ndani ya makanisa leo, hali ya kila uovu unapendwa. Kwa sababu gani? Ni makanisa yamejazwa na mifupa ya wafu. Makanisa yamejawa na wafu wanaotembea, wahubiri ni wafu, wasikilizaji ni wafu. Lakini Mungu kama alivyomtuma Ezekieli, nenda ukatoe unabii kwa mifupa hii ambayo ni nyumba ya Israeli, waambie Bwana Mungu atatia pumzi ndani yenu, ataleta ujumbe utakaowasaidia kuamka na kujiandaa kwa ajili ya tukio la mwisho kabisa linaloenda kufunga historia ya ulimwengu huu. Na hatuko mbali, tutaenda kuona jinsi kizazi kinavyoenda kumalizika, the final generation, kizazi cha mwisho. Tutaenda kuona vizuri mwisho wa somo letu, kitabu kile cha Warumi. Twende msikilizaji, Warumi sura ya 4. Tufike hapo kitabu cha Warumi sura ya 4 na mstari ule wa 17. Twende hapo msikilizaji, Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 4. Warumi sura ya 4 na mstari ule wa 17 anasema, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwapo kana kwamba yamefanyaje, yamekuwapo. Mungu bado anaendelea kusii kwamba yeye ndiye awezaye kuuisha maisha yaliyokufa na kuletwa katika nini? Kuletwa katika maisha yasiyokufa. Na ni ujumbe ambao Mungu anatupatia katika wakati huu. Twende tukasome katika kitabu kile cha Pambano Kuu. Kitabu cha Pambano Kuu. Mungu anaendelea kutusihi wapendwa, katika wakati huu ambapo tunaona ukame mwingi ndani ya makanisa, hali ya kupoa kiroho, hali ya kusinzia, na tumeambiwa katika kitabu hicho nukuu ambayo tumetangulia kwamba msilale maaskari wa Mungu, wale ambao wamewekwa kuwa maaskari na walinzi kwenye kuta za Sayuni. Tunaambiwa tusifanyeje? Tusilale. Kwa sababu gani? Tunaishi katika kipindi ambacho majaribu ya shetani yanazidi kuongezeka, yanazidi kukazwa, yanazidi kusukwa kwa ajili ya kuwaangusha watu wa Mungu. 423 utaandika kitabu hicho hicho cha Pambano Kuu. Anasema toka nyakati za Adam hadi kwenye wakati wetu, adui yetu mkuu ambaye ni nani? Ni shetani. Atatumia uwezo wake wote kutesa na kuangamiza. Sasa anajiandaa kwa ajili ya pambano lake la mwisho dhidi ya kanisa. Nitaruka sentensi moja, anasema wote ambao wanatafuta kuiga kielelezo cha uungu, wakitafuta kumfunua shetani na ila zake, watajiunga katika ushuhuda wa Paulo ambao anazungumzia kumtumikia Mungu kwa unyenyekevu wote wa moyo na kwa machozi mengi na majaribu. Twende tukasome kitabu cha Pambano Kuu hicho ambacho Mungu anatuambia katika wakati huu tunapoelekea katika wakati ambao hakutakuwa na ujumbe wa kutuamsha. Katikati ya huu Mungu atainua wajumbe ambao wataleta ujumbe wa kuleta uamsho, lakini uamsho wa kuamsha utakaoambatana na kufanya matengenezo, revival and reformation, kwa sababu kinachotakiwa ni kuamka. Ndio maana tumesoma kwenye kitabu cha Warumi 13:11 kwamba tukiujua wakati, na leo tutajifunza kuhusiana na wakati, kwamba saa ya kuamka katika nini? Usingizi. Kwa sababu tumelala, na nitasoma kwenye Biblia tumelala wapi? Sikiliza mpendwa, kwa sababu tumelala ni kwa vile hatuujui wakati, au tunaujua na tunaupuuzia. Lakini kama tukiujua wakati, ni wakati wa kuamka. It is the time to wake up. Sikiliza, kabla kabisa ya matukio ya kutisha mbele ya safari, Mungu atatuma ujumbe utakaowaamsha. Wachungaji wataamka, watakaosikia onyo la nabii kama Ezekieli, watatiwa pumzi ya Roho wa Mungu na mifupa ile itatiwa nyama, itaamka, tabia zitabadilisha, uamsho wa kweli utatokea. Lakini wale ambao watapuuzia kusikiliza maonyo hayo wataendelea kubaki makaburini na hakutakuwa na tumaini. 385 aya ya pili anasema, ijapokuwa kushuka kwa imani na uchaji wa Mungu kumeenea makanisani. Ni kweli ama sio kweli? Ni kweli mpendwa, uchaji Mungu kushuka kwa maadili na uchaji Mungu kumeenea makanisani.
Anasema lakini kuna wafuasi wa kweli wa Kristo katika makanisa haya. Kuna wafuasi wa kweli wa Kristo kwenye makanisa pia ya Waadventista wa Sabato, ambao leo tunaona dhambi imekuwa ni mtindo wa kawaida. Utasoma hicho hicho mpendwa, kitabu hiki cha Pambano Kuu nitakitumia sana na kuonyesha ni kitabu cha muhimu. 387 ni wakati ambao tunaishi kwamba 487, wakati tunaishi kwamba mambo ya ulimwengu yanakuwa ni mambo ya nini? Ya kanisa. Hebu tuisome tu hapo 487 kitabu hiko cha Pambano Kuu, tutarudi kuendelea na nukuu yetu. Anasema msitari wa kutofautisha, aya yake ya pili, kati ya wanaojidai kuwa Wakristo na makafiri sasa haiwezekani kutofautishwa. Washiriki wa kanisa wanapenda yale ambayo ulimwengu unayapenda na wako tayari kujiunga nao, na shetani anadhamiria kuwaunganisha katika kundi moja, na kwa kufanya hivyo anaimarisha kazi yao kwa kuwaswaga wote katika nini? Katika umizimu. 487 aya ya pili. Kwa hiyo kwenye wakati huu ambao mambo ya yale ambao ulimwengu ulionekana kwamba hayafai, leo ndani ya kanisa yanaonekana ni kawaida. Tunaishi kama ulimwengu unavyoishi, tunatembea kama ulimwengu unavyotembea, tunazungumza kama ulimwengu unavyozungumza. Sikiliza, hebu shikilia tu hiyo, tutarudi kuisoma kitabu kile cha Christian Experience and Teaching 157. Tufike hapo Christian Experience and Teachings 157, maisha ambayo tunaishi yanayotufanya tuwe wafu, tunatembea tukiwa tumekufa. 157, kitabu kile cha Christian Experience and Teachings, anasema hivi, aya yake ya kwanza, niliona wengi wakisafiri katika barabara hii pana, ambao walikuwa na maneno yameandikwa juu yao, wafu kwa mambo ya ulimwengu, mwisho wa mambo yote umekaribia, iweni tayari muda wote. Anasema walionekana kama wale wote wa ubatili karibu nao, isipokuwa kivuli cha huzuni ambacho niliona kwa nyuso zao. Mazungumzo yao yalikuwa kama yale ya mashoga wasio na mawazo waliokuwa karibu nao. Mpendwa, ninasoma, utaweza ukaisoma kwenye Christian Experience ya Kiingereza, imeandikwa kama ndivyo soma kabisa hapa. Anasema hivi, lakini mara kwa mara waliangalia na kwa kuridhika sana, sana maandishi yaliyokuwa kwenye mavazi yao, wakiwataka wengine wawe hivyo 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 kama wao. Anasema walikuwa wakisafiri katika njia pana, lakini walidai kuwa miongoni mwa wale waliokuwa wakisafiri katika njia ile nyembamba. Walio karibu nao walisema, hakuna tofauti baina yetu, tunafanana katika mavazi, mazungumzo na nini na matendo. Christian Experience and Teachings 157 aya yake ya kwanza. Kwa hiyo utaona kwenye wakati huu ambao tunafanana na ulimwengu katika mambo yote, tunavaa kama wao, tunakula kama wao, tunatembea kama wao, tunazungumza kama wao, na hiyo ni hali ambayo imetufanya tuwe wafu tunaotembea, na ni kifo kibaya mno. Ni heri kufa kimwili, lakini sio kufa kiroho ukiwa unadai tu nipo hai kimwili. Lakini Mungu anatuma ujumbe wa kuwaamsha na kuwasaidia watu wa Mungu, Roho wa Mungu arejee maishani na kuturejeshea nini? Uhai na kutembea katika Kristo. Tuendelee na nukuu yetu 385 aya yake ile ya pili, anasema hivi: kabla ya kuja kwa hukumu ya Mungu ya mwisho duniani, kutakuwepo miongoni mwa watu wa Bwana uamsho na wa utauwa ule wa kale ambao haujawahi kushuhudiwa tangu nyakati za mitume. Anasema Roho na nguvu ya Mungu vitamwagwa juu ya watoto wake. Katika wakati huo watu wengi watajitenga wao wenyewe kutoka katika makanisa hayo ambamo kuupenda ulimwengu huu kumechukua nafasi ya kumpenda Mungu na neno lake. Wakati leo tunafurahia mikutano iliyojaa watu wamejaa maelfu na maelfu, lakini neno la Mungu likiwa limekataliwa kabisa. Na mpendwa, tulijifunza siku fulani, shetani leo anachokifanya anachukua wajumbe ambao ni wa kwake, wachungaji ambao wamekuwa trained na yeye mwenyewe, wamefundishwa chini ya shule yake yeye mwenyewe, anawachukua hao na kuwaweka kwenye makutano makubwa. 322.
Kitabu hiko cha Pambano Kuu, aya ya mwisho utasoma mpendwa, 322. Anasema kwamba shetani anawaajiri wahubiri ambao ni maarufu na wachekeshaji kwenda katika makanisa maarufu, lakini nini wanachokihubiri? Wasiguse dhambi yoyote, wasiguse kosa la mtu yeyote. Lakini tumesoma kwenye Waefeso, kinachotufanya kuwa wafu ni nini? Ni makosa na dhambi. Na tusipoambiwa hii ni dhambi usiifanye, hatutaamka mpendwa. Wewe ukijua kitu fulani kwangu ni dhambi, ni lazima ukiseme wazi kwamba kitu hiki ni dhambi, kwa sababu kinakufanya ubaki kaburini. Anaendelea kusema hivi, anaendelea, watu wengi wote wachungaji kwa washiriki watazipokea kwa kufurahia hizo kweli kuu ambazo Mungu amezitoa na kuruhusu zitangazwe kwa wakati huu, ili kuandaa watu kwa ajili ya kuja kwa Bwana mara ya pili. Kwa hiyo tunaambiwa wazi kwamba kabla ya matukio ya kutisha yatokea ulimwenguni, kabla rehema haijafungwa, kutatokea uamsho ambao ni uamsho wa kweli ambao utafanya watu wengi waamke na kurudia na kukubali onyo la wajumbe wa Mungu na kutengeneza maisha yao kwa ajili ya kujiweka tayari kwa kurudi kwa Bwana mara ya pili. Na tunaenda katika kisa kile ambacho tumekuwa tukijifunza katika kitabu cha Mathayo. Twende msikilizaji, kitabu cha Mathayo sura ile ya 25. Hiki ndicho ambacho tutaenda kuona, kitabu cha Mathayo 25 fungu lile la 6, kisa ambacho tunakifahamu vizuri kuhusiana na wanawali 10, na tulishawahi kujifunza mpendwa. Endelea kufuatilia utaona hilo somo. Tulijifunza kuhusiana ya kwamba kutakuwepo na usingizi na wa kiroho kabla ya kuja kwa Kristo mara ya ngapi? Mara ya pili. Na kisa cha wanawali 10 kitaenda kujirudia katika uhalisia wake tunapokwenda. Na kisa hiki niliwaambia wazi kabisa kinawahusu Waadventista wa Sabato. Kuna visa ndani ya Biblia ambavyo vilikuwa vinahusu kundi tu maalum la watu wa Mungu, na wanawali 10 ilizungumziwa katika kipindi kile cha wanafunzi wa Kristo, lakini ikazungumziwa na kipindi kile cha vuguvugu lile la kuja kwa Kristo mara ya pili, la kama ilivyohubiriwa na kina William Miller. Lakini kisa hiki kitaenda kujirudia kwa utimilifu wake tunapoenda kwa Waadventista wa Sabato. Fungu la 6 anasema hivi, fungu la 6, lakini usiku wa manane. Hebu ngoja nianze fungu la 5. Anasema hata bwana harusi alipokawia wote wakasinzia, wakafanyaje? Wakalala usingizi. Na utasoma fungu la 6, anasema lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi tokeni mwende kumlaki. Fungu la 7, la 8, la 9 mpaka 11, utaona pale makundi mawili yanaenda kutokea, la wale ambao walikuwa na uzoefu na Kristo waliofananishwa na kuwa na mafuta, lakini na wale ambao hawakuwa na uzoefu binafsi na Kristo ambao walifananishwa hawakuwa na nini? Hawakuwa na mafuta. Na nini kilitokea? Wale wasio na uzoefu waliwaomba uzoefu ndugu zao waliokuwa nao, lakini kwa wakati huo ndipo ilidhihirika kwamba tabia haihamishwi. Kila mmoja ni lazima atafute uzoefu wake binafsi wakati huu wa amani. Sikiliza. Kwenye kitabu hicho tumesoma kuhusiana na hao wanawali 10, lakini walilala usingizi, na kuonyesha mpendwa tumelala wapi? Kitabu kile cha Waamuzi. Twende katika kitabu cha Waamuzi. Tufike hapo msikilizaji, kitabu cha Waamuzi sura ile ya 15. Kitabu cha Waamuzi 15, tufike hapo Waamuzi 15. Tutaanza mstari wa 18, tufike Waamuzi 15 na mstari wa 18. Hebu tusome Waamuzi 16 mstari wa 18. 18 anasema 18 anasema Delila alipoona ya kuwa, sikiliza, tutaenda kuona kwamba watu wa Mungu wakati tunaambiwa tumelala na tumekufa makaburini, lakini kitu kibaya zaidi tutaenda kuona ni wapi tumelala. Sikiliza, wakati Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake.
Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakachukua ile fedha mikononi mwao. Sasa kwenye kisa hiki kuanzia Waamuzi 15 utasoma na Waamuzi 16, tunaoneshwa historia ya mtu mmoja anaitwa nani? Samsoni. Na tutaona wito alioitwa Samsoni, tukiuchambua vizuri unalingana na wito ambao Waadventista wa Sabato wameitwa, watu wa pekee kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa pekee wa siku za mwisho. Ndio maana utaona vitu vingi alizuiwa Samsoni na watu wa Mungu wanazuiliwa kuvifanya leo, lakini tunavifanya, na ndicho kilichompelekea Samsoni akafikia kipindi nguvu za Roho Mungu aliondolewa, na kwa namna ya ajabu sana. Fungu la 19 anasema naye akamlaza usingizi magotini pake. Sikiliza, Samsoni ambaye mwanzoni alikuwa na nguvu na uwezo wa kukabiliana na kupingana na ushawishi wa maovu, lakini kwa ushawishi huu wa mwanamke aliyetajwa kuwa ni Delila. Na sikiliza mpendwa, tunaambiwa kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 5, mwanamke anasimama kuwakilisha nini? Kanisa. Yeremia sura ya 3 utasoma mpendwa, mstari wa 20. Mwanamke anasimama kuwakilisha kanisa. Na huyu anayetajwa hapa ni Delila, anawakilisha pia kusimama kanisa, kanisa ambalo linabembeleza makanisa mengine ambayo tunatajiwa kwenye kitabu hiki cha Waamuzi. Samsoni alikuwa ni kanisa, anasimama kuwakilisha kanisa safi, na utasoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7, utaoneshwa kanisa hili ambalo linaenda kubembeleza makanisa ambayo yamesimamia ukweli, na kwa ushawishi wake kanisa lililo safi linakubali kushusha na kulegeza viwango vya ukweli, na kinachotokea ni nini? Tuendelee kusoma fungu la 19, anasema kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Na utaenda kuona kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato kuna pillars of faith, nguzo za nini? Za imani. Nguzo za imani yetu, na zenyewe ziko ngapi mpendwa? Ziko 7. Na utaona Samsoni aling'olewa hivyo vishungi 7, na kanisa baada ya kuondolewa vishungi hivi, nguzo za imani yetu, ndipo unaona kanisa watu wameanza kushuka maadili ya kiroho. Lakini Mungu kwa sababu anawapenda watu wake, kabla ya dhoruba kuu atatuma ujumbe wa kuamsha, na ndio ujumbe ambao unatumwa leo kwa ajili ya kuamsha watu wa Mungu kujiweka tayari na kutengeneza maisha na kuweka sawa mwenendo wetu, kwa sababu ni wakati wa kuamka, na ni hatari kwamba tumebakiwa na muda mchache ambao tunazidi kwenda mbele. Tutaenda kuona kisa hiki mpendwa msikilizaji. Ni katika wakati kama huu ambao tunahitajika zaidi kujiweka tayari, kwa sababu tunaenda kwenye wakati ambao hakutakuwa na wakati tena wa kujiandaa. Sikiliza, twende katika kitabu hiko kinaitwa Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo. Tutaenda kuona mpenzi msikilizaji, tunapoenda kuunganisha na kisa hiki kuhusiana na wakati tunaoishi, the final generation au kizazi cha mwisho. Lakini kuna kitu kimoja hapa natamani nikusomee na uweze kukielewa vizuri. Kitabu hiki cha Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo, Christ's Object Lesson, aya yake ya mwisho kabisa, ama kwa kile ambacho amekitafsiri kinaitwa Lulu za Uzima, lakini utaenda kuangalia kama kitafanana na hicho ama sivyo. Ukiwa na kitabu cha Kiingereza itakuwa ni vizuri zaidi. Anasema hivi, aya ya mwisho ya sura ya 5 ile inasema umefanana na punje ya haradali. Aya ya mwisho anasema katika aya ya mwisho anasema maneno haya, na katika kizazi hiki cha mwisho mfano wa punje ya haradali utafikia utimilifu wake wa wazi na ushindi. Anasema mbegu ndogo itakuwa mti. Onyo la mwisho la rehema yapasa lifikie kila taifa, kabila na lugha, ili wachague watu katika hao kwa jina lake, na nchi itaangazwa kwa utukufu wake. Sikiliza, tumejifunza huko nyuma kuhusiana na mifano hii. Tulijifunza vizuri somo ambalo tuliweka mti wa mtini na mti wa mharadali, na tunaambiwa katika kizazi hiki cha mwisho mti wa mtini na mfano wa punje ya haradali utafikia utimilifu wake wa wazi na wa ushindi. Na tutaenda kuona katika kizazi hiki kinachotajwa ni kizazi cha mwisho, nini kinamaanisha.
Tutaenda kuona vizuri kabisa mpenzi msikilizaji. Twende kitabu kile cha Kutoka sura ya 20. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 tutaenda kuona kuhusiana na hichi kizazi ambacho kinatajwa, na usisahau tulikoanza, nitaenda kukuwekea vizuri tu mwisho wa somo letu. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na kizazi cha mwisho, the final generation, lakini ulimwenguni huko wameita Gen Z. Nini hiki kinamaanisha Gen Z, the final generation? Lakini kuna uhalisia gani katika maandiko? Kutoka sura ya 20 na mstari ule wa 4. Sikiliza kwa umakini katika amri hii ambayo tumezoea kuisoma, lakini kuna maneno ya unabii wa siku za mwisho. Anasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Tunaposoma katika Biblia tunaambiwa kizazi cha tatu na cha nne, na tunapoenda kusoma vizuri tutaona kwamba kizazi cha nne ndicho kinatajwa kuwa ni kizazi cha mwisho, the final generation, na tutaenda kuona vizuri kulingana na mafundisho ya Biblia kizazi hiki cha nne kinaishia wakati gani, mpendwa? Kitabu cha Mwanzo, twende msikilizaji, kitabu cha Mwanzo 15. Mwanzo 15, kizazi cha nne ni kizazi cha mwisho katika Biblia. Mwanzo 15 na mstari wa 16 anasema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nini, vya nyama. Sikiliza, hebu tuanze 15. Anasema, lakini wewe utakwenda kwa baba zako, kwa maana utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Tunaambiwa kizazi cha nne kitarudi. Kwa sababu gani? Haujatimia uovu wa Waamori. Lakini tunaenda kuona vizuri kabisa kizazi hiki kinachotajwa cha nne ni cha mwisho. Kitabu kile kinaitwa Life Sketches of Paul. Twende hapo Life Sketches of Paul, tutaenda kuona vizuri kuhusiana na the final generation. Life Sketches of Paul. Anasema kwenye Life Sketches of Paul na sura ile ya 30 anasema hivi, God in his infinite mercy, anasema Mungu katika rehema yake isiyo na kikomo, bears long with the transgressors of his law, anasema anawavumilia wavunjaji wa sheria yake. In the days of Abraham he declared that the idolatrous Amorites should still be spared until the fourth generation. Anasema hivi, katika kizazi cha Ibrahimu Mungu alitangaza kwa Waamoni waabudu sanamu kwamba wanapaswa kulindwa mpaka kizazi cha ngapi? Kizazi cha nne. For the iniquity was not yet full. Anasema kwa sababu uovu wao haukuwa umejaa, and he could not give command for their destruction, na asingeamuru kuharibiwa kwao. Utaendelea kusoma mbele huko. Anasema katika kizazi cha Ibrahimu Mungu alifanyaje? Alitangaza kwamba Waamoni waabudu sanamu watunzwe kwa vizazi vingapi? Vinne. Twende kitabu kingine, Christian Experience and Teachings, ukurasa ule wa 189 anasema of the Amorites the Lord said, kwa Waamoni Mungu alisema in the fourth generation they shall come as again. Anasema katika kizazi cha nne watarudi tena hapa. Anasema for the iniquity of the Amorites is not yet full, kwa sababu uovu wa Waamoni haujatimia bado. Anasema hivi, although this nation was conspicuous because of its idolatry and corruption, it had not yet filled up of the cup of iniquity. Anasema japokuwa taifa hili la Waamoni lilikujazwa na uabudu sanamu, lakini hawakufikia kujaza kikombe cha uovu wao. Na anaendelea kusema and God will not give command for its utter destruction, na Mungu asingeamuru kuharibiwa kwake. Kwa sababu gani?
Hawakujaza kikombe chao cha uovu. Kizazi cha nne anasema hivi, the people were to see the divine power manifested in a marked manner. Watu walipaswa kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu ukitolewa katika utaratibu wake. Anasema that they might be left without excuse, ili kwamba waachwe pasipo nini? Udhuru. Anasema the compassionate creator was willing to bear with the iniquity until the fourth generation. Mwokozi mwenye huruma, muumbaji mwenye huruma alikuwa tayari kufuatana nao katika uovu wao mpaka kizazi cha nne. Na anaendelea kwa kumaliza kusema, then if no change was seen for the better, his judgment were to follow upon them. Alafu kama kusingekuwa na mabadiliko kwa ajili ya mema, hukumu zake zingepatilizwa kwao. Kitabu cha Yona. Kitabu cha Yona sura ya 3, msikilizaji, twende hapo kitabu cha Yona sura ya 3 kuanzia mstari ule wa 5. Mungu anafunua, tumesoma kwenye Christian Experience and Teaching. Narudia sentensi ya mwisho, anasema then if no change was seen for the better, his judgments were to follow upon them. Anasema kama kusinge kuwepo na mabadiliko kwa ajili ya mema, hukumu zake zingekuwa juu yao. Kwa sababu gani? Kitabu cha Yona tunafunuliwa vizuri Mungu alipotuma ujumbe wa Ninawi kwa miaka ile 40 alipomtuma Yona, na baada ya mabadiliko kutokea kwa uzuri, Mungu alighairi. Sikiliza Yona 3 mstari ule wa 5, anasema basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu akatangaza habari katika mji wa Ninawi na kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo wasile, wala wasinywe maji, bali na wafunike nguo zao na magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mkononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kughairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Na tunaona kwamba watu wa Ninawi walitunzwa, hukumu ya Mungu haikupatilizwa kwao. Kwa sababu gani? There was a change for better, kulikuwa na mabadiliko kwa mambo mema, lakini kwa jamii, kwa taifa la Waamoni, Mungu alisema wasiangamizwe mpaka ifikie kizazi cha ngapi? Cha nne. Na tutaenda kuona mpendwa, kizazi cha nne ni cha mwisho. It is a final generation. Na nimekuambia ulimwenguni wao wanaita Gen Z, huko sitazungumzia. Lakini tunaenda kuona katika Biblia na leo nabii inazungumzia kizazi hiki cha nne na ni kizazi cha mwisho. Testimonies. Twende Testimonies for the Church volume 5 ukurasa ule wa 208 anasema kuhusu Waamoni Bwana alisema katika kizazi cha nne watarudi. Tuache hiyo nukuu, nimeshaisoma kwenye Christian Experience and Teachings ambayo inarejea tu kule kwamba kwa Waamoni Mungu alisema kizazi cha nne ndipo watatunzwa mpaka wakati huo, na kuona kwamba kama watabadilika hukumu zake zitapitilizwa. Na tutaona kwetu kwamba tunapozungumzia habari hii ya the final generation, kizazi cha nne, kwetu sisi kama kundi na kundi la mwisho ambalo limepewa ujumbe wa mwisho, tunaenda kizazi cha nne ambacho kitaishia wakati gani? Na tunapozungumzia kizazi hiki tunaanza kuanzia pale ambapo kundi hili lenye ujumbe wa mwisho limeanza kufanya kazi yake. Tutaenda kuona kundi ambalo Mungu ameliteua kwa ajili ya kazi ya siku za mwisho, na nimewambia ni kundi la Waadventista wa Sabato. Movement ya Waadventista wa Sabato imeanza wakati gani? Tangu wakati ule Kristo anafunuliwa, anaingia chumba cha ngapi? Cha pili. Na weka vizuri hizo, pigia mstari hiyo, nitaenda kumalizia kuhusiana na habari ya victory over sin. Ni namna gani tunafikia hatua ya kupata ushindi dhidi ya dhambi. Na uweka akilini kwamba shetani Lucifer aliumbwa mkamilifu mbinguni, lakini alifanya nini?
Alifanya dhambi, lakini kumbuka Adamu aliumbwa mkamilifu Edeni, alifanya dhambi, na tunapoenda kumaliza tutaona victory over sin au ushindi dhidi ya dhambi. Nini kitawafanya watu wa Mungu waliozoea kufanya dhambi ulimwenguni na kuhamishwa kupelekwa mbinguni wasiende kufanya dhambi tena milele? Tutaenda kufunga na hicho kitu. Twende kitabu kile cha Zaburi 95. Twende hapo msikilizaji, Zaburi 95 fungu lake la 10. Zaburi 95 fungu la 10. Kizazi cha nne tunachoenda katika historia hii ya ulimwengu, na ndipo tutaelewa fungu lile la Warumi 13 kwamba tukiujua wakati, if we know the time, tukiujua wakati tutaamka tu. Sikiliza, tunajua wazi kwamba vuguvugu la Waadventista wa Sabato kama kizazi na kundi la mwisho limeanza tangu mwaka gani mpendwa? 1844, kama ambavyo tumeona kuhusiana na huduma ya Kristo katika hekalu la mbinguni, unabii wa siku 2300 za Danieli 8 fungu la 13 na 14 ambazo zinafikia hitimisho lake mwaka 1844, na hapo ndipo mvuguvugu la Waadventista watunza Sabato linaanza, kwa sababu ambazo tumejifunza kwamba Kristo anaingia chumba cha pili, na ndani ya chumba cha pili kuna kitu gani? Sanduku la agano. Wa kitabu cha Ufunuo 11:19 kulikuwa na sanduku la ushuhuda ambalo ndani yake kuna mbao mbili za mawe ambazo zina amri 10 za Mungu. Na ukienda kusoma kuanzia nyakati zile za unabii uliofunua habari za upapa 1260 za Danieli 7:23, 24, 25, yote yanatuleta katika wakati ambao upapa ulifutilia mbali, ulijaribu kuiafifisha sheria ya Mungu ikiwemo na nini? Na Sabato. Lakini kwa wakati ule wa 1844 ni lazima utunzaji wa Sabato uwepo, kwa sababu Kristo alipo ni lazima yule anayedai kumwendea ni lazima akubali utii wote wa sheria ngapi? 10 za Mungu ikiwemo na Sabato. Ndipo tunapata kundi la Waadventista 1844. Kwa hiyo kuanzia mwaka huu ndipo tunaanza kutembea na hichi kizazi kilichoteuliwa mwishoni, na tunajua tumekabidhiwa ujumbe wa mwisho. Ujumbe wa malaika yule wa tatu ni ujumbe wa mwisho, hakutakuwa na ujumbe mwingine. Ukisoma Ufunuo 14 inapoishia 12, 14 mpaka 17 huko inarejea marejeo ya Kristo. Kwa hiyo baada ya ujumbe wa malaika yule wa tatu wa onyo hakutakuwa na ujumbe mwingine wa mwisho mwingine tena. Ni ujumbe huu ni wa mwisho. Tutaenda kuona kitabu cha Zaburi fungu lile la sura ya 95 fungu la 10 anasema, miaka 40 na alihuzunika na kizazi kile, nikasema hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Sikiliza, tunapozungumzia katika Biblia kizazi kinamaanisha ni miaka mingapi? Miaka 40. Twende vizuri mpendwa, tunaenda kupiga mahesabu. Kizazi kinasimama miaka mingapi? 40. Lakini tunaona kundi la Waadventista limeanza vuguvugu lake, limeanza kama kundi, kama jamii ya watu waliochaguliwa kuwasaidia watu kuwaingiza katika imani ya kweli 1844. Lakini katika kipindi cha Israeli ya kale watu waliokuwa wakihesabiwa katika vizazi ni lazima walikuwa ni above 20 years. Yani under 20 walikuwa ni watoto. Twende vizuri, juu ya miaka 20 ndio waliokuwa wanahesabiwa, lakini chini ya miaka 20 hawakuhesabiwa na walichukuliwa kuwa ni nini? Ni watoto. Twende kitabu cha Ezra, Ezra 3:8, kitabu cha Ezra 3 na mstari wa 8. Chini ya 20 hawakuhesabiwa. Kabla hatujaenda Ezra, twende kitabu cha Hesabu. Tufike hapo kitabu kile cha Hesabu sura ya kwanza. Hesabu sura ya kwanza na mstari ule wa 3. Hesabu sura ya kwanza, tufike Hesabu sura ya kwanza mstari wa 3 anasema, tangu mwenye miaka 20 umri wake na zaidi, wote wawezao kutoka kwenda vitani katika Israeli wawe na Haruni, mtawahesabu kwa kuandama majeshi yao. Kwa hiyo tunapohesabu kuhusiana na vizazi pia, miaka 20 ni under 20, hawa ni watoto. Twende vizuri. Kwa hiyo tunapoona kwamba vuguvugu na kundi la Waadventista limeanza mwaka gani? 1844. Lakini tunaambiwa 20 ni watoto. Kwa hiyo tunachokifanya hapo ni tunatoa wale 20. Kwa hiyo unachukua 1844 unajumlisha ni ngapi? 20, kwa sababu hawa ni watoto. Tunakuja kufikia mwaka gani mpendwa? 1864. Tunapiga mahesabu msikilizaji, sio mahesabu ya kusumbuana ya matrix, logarithm, ni mahesabu ya kichawi hayo. Tutaenda kupiga mahesabu rahisi tu. 1800 na ngapi? 64. Hapa ndipo tutaenda kuhesabu kuanzia vizazi, tukiwatoa hawa watoto under 20. Vizazi hivi tutahesabu miaka mingapi? 40. Waibrania. Twende kitabu cha Waibrania, kizazi kimoja miaka 40. Kitabu cha Waibrania sura ile ya 3. Waibrania sura ya 3 na mstari wa 9 anasema, hapo baba zenu waliponijaribu wakanipima wakaona matendo yangu miaka mingapi? 40. Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo hawa, hawakuzijua njia zangu. Kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Anasema kizazi hiki miaka mingapi? 40. Kwa hiyo tunaona tukiondoa under 20 inatupeleka mpaka 1800 na ngapi? 64. Tunajumlisha kizazi cha kwanza, tumeambiwa the final generation is the fourth one. Kizazi cha mwisho ni cha 4. 1864 jumlisha 40 inatupeleka wapi mpendwa? 1904. Twende vizuri, 1864 mpaka 1904, kizazi cha kwanza. Tunahesabu vizazi vya 4. Kizazi cha pili 1904 jumlisha 40 inatupeleka wapi? 1944, kizazi cha pili. Tunaenda pamoja msikilizaji. 1944 jumlisha 40, kizazi cha tatu, tunapelekwa mpaka 1984. Twende kizazi cha nne, 1984 jumlisha 40, kizazi cha nne, 1000 inatupeleka mpaka 2024. Nadhani tumeelewana vizuri mpenzi msikilizaji, na wewe unayenitazama kupitia The Final Warning TV. Kwa wewe unayetazama unaweza ukaangalia chati hiyo vizuri, nimekuwekea vizuri kabisa. Utaona kabisa kizazi cha nne kinatuleta mpaka 2024. Na hii sio jambo la hadisi au jambo la kutunga, ni jambo ambalo ni la hakika kutoka katika Biblia na roho ya unabii, na tumeambiwa wazi kizazi cha nne ni cha mwisho. Ndio maana Warumi, kitabu cha Warumi 13 mstari wa 11 inasema kwamba tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka imefika, hatutaendelea kulala makaburini, hatutaendelea kulala kwenye magoti ya Delila. Sikiliza mpendwa, wengi tumelala humo na ni matokeo mabovu kabisa, lakini Mungu anatuma ujumbe kwa ajili ya kutuamsha. In this final generation, katika kizazi hiki cha mwisho, tumesoma Christ is object lesson. Tumeambiwa mfano wa punji ya haradali utafikia utimilifu wake wa ushindi. Kuna wale ambao wanasema hapana, tuendelee kusalia tu hata kama mambo ni mabovu, lakini mpendwa, tutakuja kushtuka when it will be too late. Tutashtuka tukiwa tumechelewa. Matukio ya siku za mwisho. Twende kitabu cha matukio ya siku za mwisho kwa hii nakala ambayo wengi wanaitumia, ukurasa wa 31 wa matukio ya siku za mwisho. Tunaishi katika kizazi cha mwisho cha historia ya ulimwengu huu, in this final generation, kizazi cha nne. Ndiyo maana mpendwa, utakuja kuona wazi kwamba Waisraeli walitangatanga jangwani kwa miaka mingapi? Miaka 40. Ilikuwa ni safari ya kutembea siku 11 tu pale, lakini walitembea miaka 40. Kwa sababu gani? 40 inasimama kuwakilisha kizazi. Hapa ndipo tutajua pia siri inayozungumzia habari ya ukomo wa pambano, the 6000 years, miaka 6000. Na wengi wanahisi ni kupanga muda, lakini time will tell. Sikiliza kitabu cha matukio ya siku za mwisho ukurasa ule wa 31, lakini ni sura ile ya ngapi? Ni sura ile ya 3, kurasa 31 katika kitabu cha nakala hii anasema, Wakati ambapo rehema ya Mungu inaendelea sana kuchukuliana na waasi, kipo kikomo ambacho watu hawawezi kukivuka na kuendelea katika dhambi. Anasema kikomo hicho kinapofikiwa, ndipo nafasi ya rehema inaondolewa na huduma ya hukumu huanza. Tunapoishi katika ulimwengu huu, we have to know there is a limit. Lazima tujue kwamba kuna kikomo katika pambano, kuna kikomo katika uvumilivu wa rehema ya Mungu. Desire of Ages, sikiliza hii nitakutajia tu. Unaweza ukaisoma katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote kwa nakala hii, utasoma ukurasa ule wa 441. Rehema ya Mungu ina mpaka, na hivyo hivyo uvumilivu wa Mungu utakuwa na kikomo. Anasema wakati unakuja ambapo watu wakiwa katika udanganyifu na ufidhuli wao watafikia hatua ambayo Bwana hata waruhusu kuivuka, na ndipo watajua kuwa kuna kikomo katika uvumilivu wa Yehova. Kwa hiyo tunapozidi kwenda na kuchezea rehema ya Mungu, lakini ni lazima tujue kwamba kuna nini? Kuna kikomo. Kwa hiyo ni lazima tuende na muda, na ndio maana wapendwa, ni wakati ambao tumesoma katika Pambano Kuu hiyo 495, 498 kwamba sasa tunapaswa kutafuta kuishi katika uzoefu. Sasa tunapaswa kutafuta kwa kina na kuishi katika uzoefu wa mambo ya nani? Ya Mungu. Na kwa sababu gani? Muda tulio nao wapendwa ni mdogo. Haiwezi kuzungumzika hii, lakini ni mdogo. Lakini tunaona pamoja na muda ni mdogo, wengi tupo katika makaburi ya kuvunja maelekezo ya Mungu, kwenye mazungumzo, kwenye mavazi, kwenye ulaji. Ni wakati huu, lakini bado tumebaki humo katika makaburi. Lakini Mungu anazidi kutuita kwenye wakati kama huu, anatamani kutuamsha. Kitabu cha Isaya 55, tunapoelekea mwisho kabisa, kitabu kile cha Isaya 55, Mungu anatuma ujumbe kwa watu ambao wanatamani kuokolewa katika kizazi hiki cha mwisho, na hakutakuwa na muda mwingine tena isipokuwa ni ule ambao umetolewa kwa ajili ya maandalizi, na ni lazima kila mmoja atasimama ye mwenyewe. Mimi nitasimama mimi mwenyewe mbele za Mungu, lakini pia wewe msikilizaji na wewe ambaye unanitazama kupitia media hii ya The Final Warning TV utasimama wewe mwenyewe. Tumaini la Vizazi Vyote 582 aya yake ya pili nasema kila mwanadamu atajaribiwa. Isaya 55 fungu lile la 11 anasema, fungu la 11 anasema ndivyo litakavyokuwa. Sikiliza, tuanze 10. Anasema maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuchipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo mangapi? Mambo yale niliyolituma. Mungu anapotuma ujumbe, kwa sababu tumeambiwa kwenye kitabu cha Warumi 10 mstari wa 17 kwamba imani inajengwa kutokana na nini? Na kusikia. Kusikia nini? Neno la Kristo. Tunaposikia ujumbe wa kweli, ujumbe wa shahidi mwaminifu, tunaamshwa kusimama katika wakati huu. Mpendwa sikiliza. Tunaamshwa kusimama katika wakati huu mpendwa sikiliza. Ni ujumbe wa rehema ya Mungu, ujumbe wa onyo la mwisho na la tumaini kwa wale ambao ni wafu wanaotembea, kwa mimi ambaye ni mfu ambaye ninatembea, lakini Mungu anatuma ujumbe kama alivyomtuma Ezekiel. Alisema mtajua kwamba mimi ni Bwana nitakapowatoa kwenye makaburi yenu ya ulaji mbovu, makaburi yenu ya uzungumzaji mbovu, makaburi yenu ya kukataa maelekezo ya Mungu, makaburi yenu ya kutokuamini. Mungu anatoa ujumbe huo, wale ambao watatii kulingana na onyo litakalotolewa, Mungu atatembea pamoja nao. Na kuna watu wengi, mtu mmoja aliniambia kwamba ninapotamani kuomba ninakutana kama moto, najikuta nazungumza peke yangu. Ni kwa sababu gani mpendwa? Na tunaishi kwenye wakati ambao Mungu anahitaji tufikie utimilifu katika nini? Katika tabia. Victory over sin. Na nini kinachozungumziwa iko victory over sin mpendwa? Ni ushindi dhidi ya dhambi. Sasa ninakwenda kukukamilishia mpendwa, tunapozungumzia habari ya ushindi dhidi ya dhambi, tunafikiaje hiyo hatua?
Na tumejifunza kwamba Lucifer aliumbwa akiwa mkamilifu mbinguni, lakini alifanya dhambi. Lakini Adamu aliumbwa akiwa mkamilifu Eden, lakini alifanya dhambi. Nini kitakachowafanya watu wa Mungu, watu tuliozoea kuishi kwa kumwasi Mungu, tuhamishwe kwenye ulimwengu huu na kupelekwa mbinguni tusifanye dhambi? Unaweza ukatafakari ni kitu gani ambacho kitaenda kufanyika pale. Mwanzo sura ya 3, twende msikilizaji, kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Tutaenda kuona siri ilipo katika kupata ushindi dhidi ya dhambi na nini kitakacho kusaidia mpendwa msikilizaji. Mwanzo sura ya 3 na mstari ule wa 15 anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Na tunapojifunza Biblia, msingi wa habari ya ukombozi wa mwanadamu umejengwa katika kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 3 na mstari ule wa ngapi? Mstari huo wa 15, na ndio msingi wa kuokolewa kwa mwanadamu. Wakati tamko hili linatolewa kwa mwanadamu aliyeasi, shetani alijua wazi kwamba Mungu atafanya kitu fulani kumsaidia mwanadamu, na ndivyo tunavyoambiwa pia katika mwandishi mmoja ambaye ni miongoni mwa waasisi wa imani pia ya Waadventista anayeitwa Askeri, kwenye kitabu chake cha Cross and Its Shadow ukurasa ule wa 23 anasema kwa kila mwanadamu kuna uadui dhidi ya dhambi ambao umepandikizwa, na uadui huu unapohimizwa unamfanya mwanadamu kupingana na kila dhambi, na uadui huu ni wa kupandikizwa. Kitabu cha Pambano Kuu, twende hapo msikilizaji, kitabu cha Pambano Kuu, The Final Warning, tutakuwa tukisoma tu kwa neema ya Bwana. Kitabu kile cha Pambano Kuu, tufike hapo ukurasa ule sura ile ya 30 inayosema uadui kati ya mwanadamu na shetani. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 420 na ngapi? 420 na 419, sura ile ya 30 aya ya kwanza anasema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kauli ya Mungu iliyotamkwa dhidi ya shetani baada ya anguko la mwanadamu ilikuwa pia ni unabii. Anasema uliojumuisha vizazi vyote hadi lini? Hadi mwisho wa wakati, na ishara inayowakilisha pambano kuu linalohusisha jamii zote za wanadamu watakaoishi duniani. Kwa hiyo ulikuwa ni unabii kuanzia kizazi kile tangu mwanzo mpaka leo tunaishi katika kizazi cha mwisho, na tumejifunza hapa kizazi cha mwisho kinakwenda kukamilika this year 2024. Na tutakuwa tunabaki kutembea kwenye muda wa rehema. Tunaweza kuona tu muda ambao tumesalia nao, na tutaona kwamba Mungu atusaidie, tunaendelea kucheza, Mungu aturehemu kabisa. Anasema Mungu anasema nitaweka uadui. Uadui huu kwa kawaida haukufurahiwa. Sikiliza, uadui huu ni wa kufanyaje? Ni wa kupandikizwa. Ni Mungu anayeuweka. Kiasili sisi hatuna uadui kabisa na dhambi, lakini ni kwa sababu ya rehema za Mungu kupandikiza uadui ili tuichukie dhambi na kuto kuifanya kwa neema ya Kristo. Kwa hiyo tunapojifunza kuhusiana na ushindi dhidi ya dhambi, victory over sin, na ambalo ni jaribu ambalo tunatakiwa kulishinda kabla ya rehema kufungwa, kabla ya mvua ya masika tunapoendelea, kabla ya sheria ya Jumapili, tunatakiwa kufikia hiyo hatua. Nini itakuwa siri hiyo? Tunapojifunza kuhusiana na habari kwamba watu wa Mungu watakapookolewa, kwa nini hawatafanya tena dhambi? Lakini ulimwenguni walifurahia kuishi hivyo. Lucifer aliumbwa mkamilifu, alifanya dhambi. Adamu aliumbwa mkamilifu, alifanya dhambi. Nini kitawafanya watu wa Mungu waliokombolewa ulimwenguni wakaenda mbinguni wasiende tena kufanya dhambi? Kitabu cha Isaya, twende msikilizaji, kitabu cha Isaya, twende hapo kitabu cha Isaya, tufike hapo kitabu cha Isaya sura ile ya 49. Isaya 49, tuanze mstari ule wa 16. Siri ya ukombozi wetu iko hapo. Kitabu cha Isaya 49 fungu la 14 anasema, Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Rejea kitabu cha Ezekieli. Nyumba ya Israeli, nyumba ya Waadventista wa Sabato inasema matumaini yetu yamepotea. Jaribu hili ni kubwa. Wengi tunapojifunza nao wasema haiwezekani mwanadamu ukaishi bila kufanya dhambi, na hicho ndicho tunaweka ni kikwazo, tunajiwekea sisi wenyewe ukuta wa kuto kushinda maelekezo ya Mungu. Lakini kwa mwanadamu hilo haliwezekani, lakini kwa Mungu ninatayaweza mambo yote katika yeye afanyaje, anitiaye nguvu. Tunakariri mafungu hayo, lakini hatuoni nguvu yake. Anasema 15, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake amnyonyaye, hata asihurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Kwa sababu gani? Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Na hapa kwenye fungu la 16 ndipo ilipo siri. Kwa nini watu watakaookolewa hawataenda kufanya dhambi mbinguni? Tunaambiwa wazi kwamba watu watakaokufa wakiwa ni vilema katika tumaini la Kristo, watakaokufa vipofu, wengine na ulema kila namna, watafufuliwa wakiwa na miili iliyokamilika. Lakini Kristo atakuwa na nini? Ataendelea kubaki na alama zile za misumari mikononi mwake, na katika ubavu wake utabaki mkuki. Na ni ndicho kitakachowafanya watu watakaookolewa kwa kumtazama mwana wa Mungu watachukia kuasi maelekezo ya Mungu, kwa sababu wataona kile ambacho kimemfanya Kristo akaingie akapata ulemavu, akapata makovu haya ya kudumu milele, ni kwa sababu ya uasi wetu. Na ni siri pekee na ni hali pekee itakayowafanya watu wasirejee kufanya dhambi. Na nguvu ya kushinda uovu ipo katika kumtazama nani? Kumtazama Kristo peke yake. Utaingia katika kitabu kwenye Ellen White Estate, utatafuta kitabu kimoja kinaitwa The Oriental Watchman, utaenda kuangalia, inasema kabisa Christ anajua, Christ knows our soul which we feel to the depths of which we cannot express. Anajua maumivu ambayo tunayahisi kwa kina na tusiyoweza kuyaeleza, lakini katika hali yote ya udhaifu Yesu anasema nini? Nitazame na ukaishi. Na ndiyo ujumbe ambao Mungu anatuambia leo katika maisha ambayo tumeishi kwa kuzisulubisha nafsi katika uovu, lakini leo anasemaje? Nitazame na ukaishi. Ni kwa kumtazama Kristo tu ndipo mwanadamu ataweza kupatiwa nguvu na msaada wa kushinda dhambi na kuishi maelekezo ya Mungu kama inavyoelekezwa kitabu cha Waefeso. Tunapoenda kufunga, msikilizaji, Waefeso sura ya 5, twende hapo msikilizaji, Waefeso sura ya 5 na mstari ule wa 8 anasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Mkihakiki ni nini impendezavyo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa kudhihirishwa na hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atafanya nini? Atakuangaza. Kitabu cha Pambano Kuu, mpendwa, tunapokwenda kuhitimisha kitabu cha Pambano Kuu, nukuu ambayo ninaipenda na itakupatia ushindi na itakupatia nguvu ya kuishi maelekezo ya Mungu. The Great Controversy, page 510, paragraph 3, kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa ule wa 423 na aya yake ya mwisho, utaenda kuona kabisa nguvu ambayo Mungu anaitoa kwa ajili ya wote wanaotamani kuishi maelekezo ya Mungu, na msaada huo utatolewa. Wale ambao wanatamani kutoka makaburini, Mungu yuko tayari, lakini wale ambao watapuuzia maonyo ya wakati huu, wakati ambao tunaishi kwenye kizazi cha mwisho, the fourth generation, kizazi cha nne. Na angalia ulimwenguni leo tunaambiwa kuna 5G. 5G is a fourth generation, si kizazi cha kweli. Kizazi cha mwisho ni kizazi cha nne. Whether we like or not, tunataka hatutaki.
Kizazi cha nne ni cha mwisho, hakuna kizazi cha tano tena hapo. Lakini ulimwenguni tunaambiwa kuna nini? Kuna 5G. Lakini Mungu atuamshe mpaka ulimwengu unatuambia kuna Gen Z. Sasa kama kutakuwa na herufi nyingine baada ya Z, kutakuwa na kizazi kingine. Lakini tutambue tunaishi katika kizazi cha mwisho, na mtihani ambao tunahitajika kuushinda kabla ya muda ni ushindi dhidi ya nini? Ushindi dhidi ya dhambi ambao tutaupata kwa kumwangalia tu Kristo na kuishi katika maelekezo yake yote kadiri anavyotufunulia, kusoma neno lake kila siku, kumwomba Mungu atupatie nguvu ya kuishi hayo. 423 na aya yake ya mwisho kabisa ya kitabu cha Pambano Kuu anasema, Shetani alimshambulia Kristo vibaya kwa majaribu yake makali sana na ya uelevu wa hali ya juu sana, lakini shetani alishindwa katika kila jaribu. Anasema vita hiyo vilipiganwa kwa niaba yetu. Ushindi huo inafanya iwezekane kwetu kushinda. Kristo atawapatia nguvu wote wanaoitafuta. Sikiliza, ikiwa tutatafuta kweli nguvu kwa Kristo, Mungu ameahidi kuitoa. Ikiwa tutatafuta msaada wa Kristo, Mungu ameahidi kuitoa huo msaada kwa ajili ya kutusaidia kuishi maelekezo ya Mungu. Anasema hakuna mtu anayeweza kushindwa na shetani pasipo yeye mwenyewe kukubali. Anasema shetani hana uwezo wa kutawala nia au kumlazimisha mtu kutenda dhambi. Yeye anaweza kutesa lakini hawezi kuchafua. Anaweza kusababisha maumivu lakini hawezi kunajisi. Ukweli kwamba Kristo ameshinda unapaswa kuchochea ujasiri kwa wafuasi wake kupambana kiume vita dhidi ya nini na nini, mpendwa? Dhidi ya dhambi na shetani. Na mpendwa, tumeahidiwa kupewa nguvu na msaada, tumeahidiwa kuwezeshwa katika kupewa nguvu ya kushinda kila jaribu la shetani. Lakini tusizani kwamba jambo hili litakuwa ni jambo la kawaida tu, lakini ni jambo ambalo litahitaji self denial, litahitaji kujikana nafsi, litahitaji kuwa serious kweli katika maelekezo ya Mungu, na Mungu atatuwezesha katika kuishi kwa kile ambacho Mungu ametupatia. Tunaishi katika kipindi muhimu sana cha historia ya ulimwengu huu. Majaliwa ya watu wengi waliojazana duniani karibu yatafanya nini? Yataamuliwa. Ni katika kizazi hiki cha mwisho, kila mmoja ataamua. Ni katika kipindi cha maamuzi, nisimame na Kristo, nisimame na shetani. Ni katika maisha haya tu ndipo tutadhihirisha kwamba ni nani tuliyemchagua. Ni kupitia mwenendo wetu wa maisha ndipo tutaonesha ni nani tuliyemchagua, wala haitakuwa kule mbele tunakokwenda. Sheria ya Jumapili itakuwa ni the final shoot of the gate, itakuwa ni tangazo la mwisho tu, lakini maamuzi ya kusimama katika wakati ule tunayaamua lini? Tunayaamua leo, na sio sisi tu, tumeambiwa ili miisho yetu wenyewe iwe mizuri na wokovu wa watu wengine hutegemea hatua tunayoipiga lini. Sasa ni hatua kupiga kwenda mbele, sio kurudi nyuma. Maana tunapiga hatua, tunaenda mbele, tunarudi nyuma, tunarudi nyuma, yani hatupigi hatua kuelekea mbele, lakini bado Mungu anatuma ujumbe wa rehema kwa wakati huu. Mungu anatuahidi kutupatia nini? Kutupatia nguvu na msaada. Tunajua victory over sin ni jaribu zito sana, lakini ni lazima tumlilie Mungu tufikie kuanzia kimawazo, maneno, matendo yote tufanye ambayo yanamtukuza Mungu, na utaona picha ya wazi kabisa ni kwa namna gani tumepungua. Lakini ili hali tunaishi katika ulimwengu huu, ni lazima tumuombe Mungu. Ikiwa tunatamani kuokolewa, ni lazima tumuombe Kristo, atatupatia uwezo wa kukabiliana na majaribu ya shetani. Nimekutajia kitabu hiko cha Cross and Its Shadow. Inasema kabisa ndani ya kila moyo wa mwanadamu kuna uadui umewekwa dhidi ya dhambi, lakini huu uadui ni lazima uhimizwe, ni lazima uamshwe, ni lazima ushtuliwe Ili upingane na majaribu ya nini? Ya shetani. Ndiyo maana Mungu anatuma wajumbe wake kila siku kutoa maonyo dhidi ya hatari ambayo inakuja, lakini dhidi ya hatari ya maisha ambayo tunayaishi. Kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 7 inasemaje? Basi mtini Mungu, mpingeni nani? Mpingeni shetani, atabaki kusimama. Anasema atawakimbia. Sikiliza, utasoma kwa muda wako kitabu hiko cha Pambano Kuu, kurasa wa 71 aya ya kwanza, utaonyeshwa kijana mmoja Wycliffe ambaye alisimamia ukweli wote na akampinga shetani hata alipokuwa mgonjwa mahututi alikimbia. Sikiliza, nilitamani kumaliza, ngoja nikusomee nyingine hii ya mwisho mpendwa, 439 kitabu cha Pambano Kuu. Shetani asije akaukatisha tamaa, inawezekana, lakini ikiwa tumezamiria. 439 kitabu cha Pambano Kuu. Kitabu cha Pambano Kuu anasema aya yake ya kwanza kwa wakati huu, lakini nitaanza maneno ya katikati hapa. Anasema shetani anatambua vizuri kabisa kwamba mtu mnyonge wa mwisho ambaye anakaa ndani ya Kristo ana nguvu kubwa mno kushinda majeshi ya giza, na kwamba kama angeonekana yeye mwenyewe waziwazi angeweza kushambuliwa na kushindwa. Kwa hiyo shetani anatafuta kuwaondoa maaskari wa msalaba kutoka kwenye ngome yao imara, wakati yeye na majeshi yake wanajitayarisha kuvamia, tayari kuwaangamiza wote wanaojaribu kuingia katika uwanja wake. Ni kwa kumtegemea Mungu kwa unyenyekevu tu na kwa kutii amri zake ndipo tunaweza kuwa salama. Na shetani anajua vizuri kabisa wale ambao watakuwa ndani ya Kristo, haijalishi atakuwa ni mnyonge kiasi gani, ana uwezo wa kuyashambulia majeshi ya giza. Na hata kama shetani angetokea yeye mwenyewe waziwazi kwa huyu mtu mnyonge wa mwisho anayekaa ndani ya Kristo, ana uwezo wa kumfukuza hata shetani mwenyewe. Ndiyo maana Yesu alisema, kaeni ndani yenu, kaeni ndani yangu nami nini ndani yenu. Anasema ninyi mkikaa ndani, mimi nikikaa ndani yenu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo mtatendewa. Ni kwa sababu maneno ya Mungu bado hayajakaa ndani yetu, maneno ya Kristo bado hayajakaa ndani yetu, ndipo kuna mambo mengi sana tunashindwa kuyaishi. Lakini still we have a time, bado tuna muda, lakini ni muda mchache. Tunatakiwa kufanya mambo kwa spidi na kulingana na wakati ambao tunao, lakini lipo tumaini kwa wale ambao wanatamani kuokolewa. Kama ambavyo tumejifunza, Mungu anatamani kutusaidia. Ni uhitaji wetu tu na utayari wetu kumsikiliza Roho wa Mungu kwa kile ambacho anakielekeza kwa wakati huu. Basi Mungu awabariki wale ambao tumekuwa pamoja katika siku hii ya leo, wale ambao tumekuwa pamoja hapa wasikilizaji, Mungu hawabariki sana. Lakini na wewe ambaye umetutazama kupitia media hii ya The Final Warning TV, kwa neema ya Bwana tunazidi kusonga mbele. Wale ambao wametamani The Final Warning TV isirejee, lakini kwa neema ya Mungu itarejea katika nguvu zaidi kuliko huko tulikopita. Na ndiyo maana nimekutajia nukuu hiyo ya Faith and Works. Napenda tu utaipitia we mwenyewe mpendwa. Tembea kwa tahadhari na Mungu wako, ukikumbuka ya kwamba kuna watu ambao macho yao yamekazwa kwa makusudi kwako, wakiamini kwamba utavuka mstari fulani kisha utajikwaa na kufanya nini? Na kuanguka. But if you keep in humility close to Jesus, all is well. Lakini kama utakaa kwa unyenyekevu karibu na Kristo, yote ni salama. Basi niwakaribishe tunapoenda kuomba. Bwana atusaidie na kuyakaza maneno yake katika akili zetu. Basi tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, asante kwa neno lako la mchana wa leo. Umezungumza nasi kwa namna ya pekee sana, na jina lako litukuzwe. Kwa hakika Bwana, nimeisikia sauti yako, na msikilizaji ambaye tumekuwa pamoja ameisikia sauti yako. Tunakusihi tusaidie tunapoishi katika kizazi hiki cha mwisho cha historia ya ulimwengu huu. Tuongoze, tutie nguvu, Tunapoendea katika kupata ushindi dhidi ya kila dhambi, tusaidie Bwana, kusiwepo na jambo lolote gumu kuliacha ikiwa ni kwa ajili ya mapenzi yako. Tupatie nguvu ya kuishi hivyo, kwa sababu haiko katika uwezo wetu. Mtazamaji ambaye shetani amemrudisha nyuma na kukatisha tamaa, Bwana tunaomba utuamshe tena. Pumzi yako ikapulizwe katika mifupa yetu ambayo imekauka tukiwa makaburini. Bwana tunaomba ukatutoe makaburi ambayo tumelala ya kutokusoma neno lako, makaburi ambayo tumelala ya kutokuomba Bwana, makaburi ambayo tumelala ya kula ovyo, tunaomba ututoe humo, ili tukaishi na kutembea tukiwa hai, sio tunaotembea tukiwa wafu. Bwana, asante kwa sababu we ni mwema. Asante kwa sababu umesikia maombi yetu. Asante kwa sababu umejibu, sio kama tupendavyo, bali mapenzi yako yatimizwe, kwa kuwa tumeomba kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina.